Mtoto nafasi yake ya kuwa kiongozi wa kesho.
Askofu mkuu wa jimbo la Nyeri Anthony Muheria ameitaka serikali kuwahusisha wadau wote ili kusaidia kutatua changamoto zilizopo kwenye Wizara ya Elimu. Akizungumza jijini Nyeri Jumapili, Muheria ameikosoa serikali akiitaka Wizara ya Elimu kuwajibika na mkanganyiko wote ulioshuhudiwa katika mtaala wa elimu ya umilisi ya CBE. Aidha, ameikosoa serikali kwa kutoa agizo kwa wanafunzi wote wa gredi ya 10 kuripoti shule bila ada ya shule, akisema agizo hilo limekwamisha uendeshaji wa shule humu nchini. Muheria sasa anaitaka serikali kutoa fedha za ufadhili wa elimu kamili ili kuharakisha uendeshaji wa masomo, hasa baada ya baadhi ya wanafunzi kuripoti shuleni bila fedha.
The problem is when politics and politicians are the one determining what they want CBE to be, and they change today with the change of the political minister or the political appointee, be they the PS or whoever else is in leadership who decides that he has and knows better about CBE, then we don't know what is the script of CBE. CBE becomes anything for anyone. The problem will come, can they be admitted to other universities except in Kenya? Because we don't know what they have studied. Is it compatible with other universities? Is it compatible with South Africa to United States and UK? Before there was no problem because it had compatibility. Now we will start negotiating. Why do we wait until these children find themselves in crisis when we could have done it before? Why did we have to wait for the grade 10 to be in crisis? Even we didn't know how they are going to grade them. Now they're in crisis in grade 10. Couldn't we have thought before? This is what we are saying. Why are we waiting when we can actually sit and discuss these issues?
Muungano wa walimu wa shule za upili na